Salaam. Hapa Kigogo zilipigwa ngumi msikitini, pigwa vibaya sana. Walidi alipokuwa na busara mwenzie na ana akili na ana maarifa, hakwenda kuchukua msikiti, kwa sababu kama ushehe tayari yeye ni shehe, kama ni kiongozi tayari yeye ndio kiongozi wa mkoa, na serikali inajua shehe wa mkoa ni Walidi. Kuna sababu gani kwenda kugombania msikiti, kwenda kuamsha fitina iliyolala? Walidi alitoka tena, wallahi bahati nzuri walionyesha live pale, mimi niliona clip yake Sheikh Walidi wakati kasimama anazungumza kuhusu habari za msikiti. Kuna mtu mmoja ulikuwa sio kama dishi limeyumba, yule mtu alisimama alimwambia Walidi, wewe hakuna hiyo. Walidi alimwangalia alicheka. Nikamwambia mwenzangu, bwana ameshakomaa sasa, huyu ndio kiongozi. Yaani kazi aliyofanya Sheikh wa Mwanza ni kama vile Rais Samia akapambana na mwenyekiti wa serikali za mitaa. Yaani atoka Ikulu akamhala si mwenyekiti wa mtaa achie ofisi ya mtaa. Sasa huyu ni kiongozi kweli? Ndugu zangu Waislamu, hawa ndio viongozi tutegemea wataleta maendeleo. Walidi kamaliza ule mgogoro pale kwa mfumo mzuri, kamwita huyu wa huku aliyekuwa akizozana na huyu wa huku, akamwambia peaneni mikono, elewaneni, yamekwisha. Tunataka Waislamu wote tuwe kitu kimoja, na ili tupate maendeleo lazima Waislamu tuwe kitu kimoja. Kiongozi wa Mwanza anakwenda kuchukua msikiti tena. Angalia alivyokuwa ni mtu wa ajabu huyu. Mimi simjui hata jina, ila nimemuona tu kwenye TV, kwenye YouTube. Nimeshangaa kuona kama ni mtu wa ajabu. Kasimama anasemaje? Anasema tulikuwa kwa OCD. Angalia, tulikuwa kwa OCD, tumekubaliana mbele ya OCD hapa tu tunasali sala mbili. Wanasali wao na sisi tunasali. Nikasema angalia huyu mtu alivyokuwa kilaza. OCD hajui dini. OCD sio shehe. OCD ni askari. Unamuingiza kwenye migogoro yenu ili aje wakamate baadhi ya watu, ionekane kwamba OCD umemtumia wewe kuja kukamata watu. Lakini mpongeze OCD wa Nyamagana, ni mtu mwenye busara sana, na shule amekwenda, hakutumia jazba, amewaangalia kwa mbali kwamba hao watu ni watu wenye shida. Hivi kwa akili ya kawaida, kwa elimu tu hata mtoto ambaye yuko na elimu ya nusu juzuu, msikiti unaweza kuwa na ibada mbili kwa wakati mmoja, kwamba nyinyi salini mkimaliza na sisi tusali. Kuna msikiti wa namna hiyo duniani? Hata makanisa. Narudia tena, muulize hata maaskofu mnakuwa nao mnakaa vikao, hivi kuna kanisa lina misa mbili? Misa mbili zipo kwa mfumo huu kwa Katoliki. Misa ya kwanza ataongoza padri fulani kuanzia saa 12 alfajiri mpaka saa 1, na misa ya pili kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Misa ya tatu saa 4 mpaka saa 6. Yaani wale watu ni wengi sana. Sasa wanafanya nusu nusu, na kuna watu wanawahi ndio wanafanya tena kwa kuelewana. Sasa msikiti mmoja hamuelewani, kuna vurugu, kuna ngumi. Mtawekaje watu msali mara mbili msikiti mmoja? Sasa hawa ndio viongozi naotaka niwazungumze hapa, ndio tuliojaziwa katika taasisi za kidini. Ni mfano kidogo, mjue kwamba baadhi ya viongozi wa Kiislamu hawafiti na ndio tatizo. Mimi ni mhubiri, lazima niseme tunapata vikwazo tukienda mikoani, na hata hivi nina mikutano nataka nizunguke nchi nzima na Waislamu, na nitakuelezeni kama hamtaki kuelekezwa maelekezo yaliyokuwa haki, miaka 200 tutabaki kucheza mark time. Seme na nyinyi indirect, yawezekana ndio mtamuelewa, kwa sababu leo naeleza maneno mazima bila chenga.